Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo Dominika ya tatu ya Kwaresma mwaka C wa Kanisa, tarehe 20 mwezi wa tatu mwaka 2022. Ujumbe wa neno la Mungu wa leo watu hasa kutumia njia na nafasi mbalimbali za kutubu tunazopata tusije tukaanguka hukumuni. Karibuni tusikilize somo la Injili. Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka, sura ya 13 aya ya kwanza hadi ya 9. Wakati ule walikuwapo watu waliompasha Yesu habari ya Wagalilaya wale ambao Pilato alichanganya damu yao na dhabihu zao. Akawajibu akawaambia, Je, mwadhani ya kwamba Wagalilaya hao walikuwa wenye dhambi kuliko Wagalilaya wote hata wakapatwa na mambo hayo? Nawaambia, sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Au wale 18 walioangukiwa na mnara huko Siloamu ukawaua, mwadhani ya kwamba wao walikuwa wakosaji kuliko watu wote waliokaa Yerusalemu? Nawaambia, sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Uukate, mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uuache mwaka huu nao, hata niupalilie, niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo uhukate. Neno la Bwana. Katika somo la Injili takatifu tumesikia mtu aliyekuwa na mtini uliopandwa katika shamba lake, na alipohitaji matunda hakupata, hivyo alitaka kuukata, lakini mtunzaji wa shamba alimsihi auache, autilie mbolea na kuupalilia, usipozaa basi aukate. Mwenyezi Mungu ndiye mmiliki wa shamba, nasi ni mitini tumepandwa duniani. Mwenyezi Mungu katuumba ili tumjue, tumpende, tumtumikie na tupate kufika kwake mbinguni. Na kufanya hivyo ndiko kutimiza mapenzi ya Mungu, kumpenda Mungu na jirani kwa moyo wote. Hayo ndiyo matunda ambayo Mwenyezi Mungu anayatarajia kwetu, na tunaposhindwa kuyatimiza hayo tunakosa kuzaa na hivyo kujiletea hukumu ya Mungu juu yetu ya kung'olewa katika uzima wa milele. Leo tunaalikwa kufanya toba na kumrudia Mungu wetu, kwa maana tu watu wenye dhambi. Mwenyezi Mungu kwa huruma yake alimtoa kwetu mwanaye atukomboe kutoka katika utumwa wa dhambi na kutuleta katika Yerusalemu ya mbinguni. Kama Musa alivyotumwa kwenda kwa wana wa Israeli Misri, kuwaongoza kutoka katika utumwa na kuwaelekeza kwenda kwenye nchi ya ahadi katika somo la kwanza, vivyo hivyo nasi katika nyakati zetu tumepewa viongozi mbalimbali wa dini watuongoze na kutupeleka katika uzima. Hivyo yatupasa kuwasikiliza Na kuyafuata mafundisho yao ili tutoke dhambini na kumrudia Mungu wetu, kwa maana hawa wamewekwa kama watunza shamba la Mwenyezi Mungu, watupalilie na kutuwekea mbolea tuweze kuzaa matunda mema kama wana wa Mungu. Katika safari yetu kuelekea uzima wa milele, Mungu anatuongoza kupitia njia zake mbalimbali na watu wake, japo muda mwingine tunaenda kinyume na kufuata miongozi yetu wenyewe isiyompendeza Mungu, kama katika somo la pili. Waisraeli pamoja na mambo mazuri ambayo Mungu aliwatendea, wapo waliomchukiza Mungu kwa matendo yao, nao waliangamizwa. Hivyo tusipogeuka tukatubu dhambi zetu na kufuata maongozi ya Mungu anayotupatia kwa njia ya watu wake, basi hukumu yake itakuja juu yetu, nasi tutapatilizwa kila mmoja wetu kadiri ya matendo yake. Tusidhani kwamba wale wanaopatwa na shida mbalimbali kama magonjwa, njaa, majanga, vita, ukame na mafuriko, ajali na mikasa mingine ya maisha ndio walio na dhambi kuliko watu wengine wote. Hapana, bali kila mmoja wetu kwa nafsi yake ni mdhambi. Hivyo katika kipindi hiki cha Kwaresma tujichunguze mioyo yetu, tujute dhambi zetu, tumrudie Mungu wetu, na hivyo tuwe mitini inayozaa matunda kwa wakati, ili muda ujapo tuweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa na Frateri Arsen Alexander, mwaka wa 4 wa teolojia, Jimbo Katoliki la Bukoba, Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala, Jimbo Kuu la Tabora.